Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah.
Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli nakosa maneno mazuri ya kusema katika tukio zito kama hili la leo, na uzito unakuja kwa sababu mashehe wangu wapo hapa. Unajua kila maeneo yana wenyewe. Tukienda kwenye majukwaa yetu ya siasa kule tuna mengi sana ya kusema, lakini anapo Sheikh Chizenga, shehe wakubwa kama hawa, pata nafasi kidogo na wasiwasi, kwa nini niseme au wapi nianzie? Lakini muombe Mwenyezi Mungu anipe uwezo wa kuzungumza neno lililo jema katika kujenga siku ya leo, isije kusema neno nikaharibu kabisa jambo kubwa ambalo hii Mwenyezi Mungu ametuletea mbele yetu. Kwanza kabisa nimpe pole sana rafiki yangu Bwana Tale na familia yake yote na rafiki zake ambao kwa namna moja au nyingine wameishi kwa karibu zaidi na marehemu. Maana kama alivyosema mwenyekiti wangu, unajua kufiwa kuna namna nyingi. Kuna mtu anafiwa alafu anasikia kwamba nimefiwa, lakini kuna mtu anafiwa anapata taarifa kwamba amefiwa. Tuko kwa namna nyingi sasa. Lakini mwenzetu Tale amefiwa, wenzetu wale wa familia yake ya Wasafi, kina Diamond, kaka yangu mkubwa Fella, wanakuwa wamefiwa sana, sababu huyu ni mwenzao ambaye alikuwa anamfanya Tale apate furaha ya kufanya kazi. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana ndugu zangu, na mimi binafsi nimuombe sana Mwenyezi Mungu amjalie nguvu ndugu yetu katika kipindi kizito anachopitiwa, sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu alipokuwa amemwelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wanaoamini. Maana Mwenyezi Mungu amezungumza na watu wa namna mbalimbali. Kuna maneno anatuelekeza Waislamu, na kuna maneno anaongea na ulimwengu, na kuna maneno anazungumza na walioamini. Sababu hata ndani ya Waislamu wako ambao hawajaamini, au sio? Kwa hiyo ni mambo makubwa sana. Lakini nimeongea katika mitihani mikubwa ambayo nimewapeni binadamu ni juu ya mambo makubwa matatu. Kama nitakosea shehe utanisahihisha. Liko jambo kubwa katika mitihani yetu linalotokana na matunda ya yale tunayo yazalisha, kwa maana ya mali zetu, lakini kwa maana ya kile ambacho tunakichuma kutokana na nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa Mwenyezi Mungu akikunyima hicho, mtihani mkubwa sana. Unaweza ukawa na kipato kikubwa ukajisahau, wakati mwingine usimjue Mwenyezi Mungu wako, lakini Mwenyezi Mungu akishachukua kipato kile unaingia mtihani. Huu ni mtihani mmoja wapo. Lakini mtihani mwingine ni mtihani uliohifadhiwa katika hali za watoto wetu. Maana leo hii unajua watoto wakati mwingine anaweza kufanya hata mtu akaachana na mkewe kwa sababu ya mtoto wako tu, anamzungumzia mkeo vibaya au anakuletea maneno yasiyofaa. Maana wakati mwingine kwa mashehe wale wanawake wale wawili mnajua, maana mimi mzee namuogopa Mama Aziza. Wale ukiweka mke wa pili mtihani wake kubwa. Lakini la msingi zaidi ni kwamba anaweza mtoto wa mama mmoja wapo akaja kuletea maneno ya kwamba nikienda nyumba ile baba mimi sifanyiwi vyema, na kwa sababu ya mtihani wa mapenzi ulionao mzazi, unaweza hata ukaamua kuacha mke yule kwa sababu ya maneno ya mtoto. Mwenyezi Mungu atuondoe katika kundi hilo la kusikiliza na kuamini maneno yenye fitna ndani yake. Lakini lipo gugu la tatu la kupoteza kitu ambacho kina thamani kubwa katika maisha yako, ambacho sisi binadamu tumekiona kwamba kinafaa kupewa nafasi ya kuwa mke au mume katika familia. Mtihani mkubwa sana huko hapo.
Mwenzako huyu ameeleza waliotangulia kusema kwamba unaweza huyu ndio akawa msiri wako, anaweza akawa mshauri wako, anaweza akawa huyu ndio kiongozi wako, anaweza kuwa huyu ndio furaha yako. Sasa unapopoteza mtihani wake mkubwa sana. Na ili Mwenyezi Mungu katika jambo hili anatuambia kabisa, punde inapotokea jambo hili urudi kwake kwa kutambua kwamba sisi sote ni wake na kwake ndio kwenye marejeo. Kwa lugha ya Kiarabu, mashehe wangu mtanisaidia, nafikiri tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu Tale, mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa katika maana ya kupoteza mtu ambaye alikuwa ni sehemu ya ukamilifu wako. Maana katika Uislamu, katika kitu kinachoweza kukusaidia kumuona Mwenyezi Mungu, ukiachilia mbali kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo jingine ni kukamilika kwa dini yako. Huwezi kuwa una kijana barobaro hivi ukajifanya mjanja mjanja alafu hujaoa ikawa mtihani mkubwa. Lakini wewe umeoa, umepata mke na Mwenyezi Mungu amekuriziki watoto. Maanake ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu wewe kama una jambo jingine ni lile linaloanza baada ya, lakini katika hatua ya mwanzo mambo yako ni mazuri sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie uwe katika watu wao, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuliokuja kushiriki jambo hili tuwe moja katika watu tutakaofuatana naye kuingia peponi hiyo siku ya mwisho. Lakini mwisho kabisa nikupe salamu za pole sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ameniambia kwamba jana alipata nafasi, alikupigia simu, lakini kwa sababu ya hali iliyokuwepo hakufanikiwa kupata. Lakini anakupa pole sana yeye na mama yetu Mama Salma, kwa kweli wanahuzunika sana na wewe katika kipindi hiki kizito, lakini wao hawana la kukwambia zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie, akupe nguvu za kusimama katika hali hii. Hii hali ni ngumu ndugu zangu. Msiba unazoeleka ukiwa kwa mwenzako, lakini unapokumba wewe ni mtihani. Na katika usiku mchana wa leo huu nikuombe sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuondoe katika fikra tofauti, maana misiba hii ina mambo mengi sana. Usikae ukafikia sehemu ukachuma dhambi kwa sababu ya msiba huu. Huu ni mtihani kama mitihani mingine ilivyo, na Mwenyezi Mungu akuzidishie ndugu yangu, akupe uimara katika hilo, ili uweze kusimama katika nguzo zake na uweze kushinda mitihani yake, ili kesho atujalie na sisi tuwe moja tutakaoamka katika watu waliowema kesho peponi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.